Ninachokijua hata nihubiri ili jua linichome mpaka nifie hapa, siwezi kuwapeleka nyie mbinguni leo. Bado kuna vijana wanazaliwa wana karama kubwa kuliko ya kwangu. Sema amen. Kwa hiyo ukisema wewe ndiye mhubiri wa kimataifa kuliko wahubiri wote, unajidanganya. What I know, hata kama Yesu aliondoka, let me say this, though it's not good, but let me just say it. Do you know, mnaelewa ya kwamba mwaikuwa pale? Sasa hapa mtumie akili kubwa sana kunielewa. Usitumie akili ndogo ukanihukumu mapema. Tumia akili kubwa kunielewa. Mnafahamu mission ya Yesu miaka 3.5 alipanda kwenda mbinguni akiwa ameferi kazi yake. Do you know there was once a time Jesus was a failure teacher? Hello? Mwaikuwa pale? Ili uongee kauli kama hizo lazima uwe sure ya kwamba wewe na Yesu mna ukaribu sana. Kama una uhakika usiongee kauli za design hiyo. Jesus failed. And I'm here, I can defend my research. I know many theologians, wanatheolojia wengi, they can place Jesus a master teacher. But to me, Jesus failed once. Haiwezekani umekaa miaka 3.5 unafundisha watu, alafu unaondoka, wanakutana kwenye chumba cha juu, wanakusubiri urudi uwatoe Warumi madarakani. Yaani hawaelewi hata aliyeenda ni nani, anayerudi ni nani. Mpaka Roho wa Mungu ndiye anarudi kuwafundisha, jamani, haji Yesu tena, anayekuja ni mimi. Waliuza mpaka vitu vyao. Labda niwape na hii ni mbaya sana kwa sababu mmeifundisha ovyo, lakini let me just say, do you know somebody called Anania and Sapphira? Anania na Safira. Wale jamaa waliokuwa kwenye chumba kile cha juu siku ya Pentekoste, kabla ya hiyo siku waliuza mali zao, nyumba zao, vyakula, kina Petro, kina nani, waliuza vyote. Wakawa kwenye chumba cha juu, mawazo yao yakiwa ni kwamba Yesu anakuja na akija atawatoa Warumi madarakani, Waisraeli tutachukua utawala. Kwa hiyo hata tukiuza kila kitu sasa hivi haina haja, maana hivi ni vya kimaskini, tunakuja kupewa vya kitajiri. Walipouza vyote wakiwa wamekusanyika kwenye kile chumba, wakamuita na Anania na Safira. Waliposhirikishwa kwenye huo mpango, walipofika nyumbani wakasema, sasa baba, sisi tumeshtuka. Mnafikiri wale walikuwa wajinga? They were bright guys. Wakashtuka wakaona, na sisi tukiuza vyote hatuna uhakika atakuja kweli huyu jamaa. Ndiyo maana wakaenda wakauza, lakini wakapeleka hela nusu, wakiwa na wasiwasi. Walichokosea Anania na Safira ni kusema tu ya kwamba hiki tulicholeta ni chote. Ilibidi waseme hiki tulicholeta ni nusu, maana hatuamini kama anakuja kutupa ufalme. That was the mistake. Ilikuwa ni changamoto tu ya uongo. Sasa walivyokaa mule ndani, siku Roho wa Bwana anashuka siku ya Pentekoste, uwezo walioupokea sio utawala, hawakupokea vyeo kwenye ofisi za Warumi. Walichokiambulia ni kupata uwezo wa Roho Mtakatifu wa kuombea mapepo na yakakimbia. Ikabidi waanze kujitafuta kiuchumi upya. Ndipo kina Paulo wanakuja baadaye, wanaanza hadi kuuza matenti. Kina Petro wakarudi kwenye shughuli zao. Msifikiri waliacha, walirudi kwenye biashara zao. Maana maisha hayapo, mambo hayaeleweki, na wameuza wakifikiri wanakuwa viongozi. Sasa nikasema, Yesu ulifundisha 3.5 baba, umekaa nao hatua kwa hatua. Mitume 12 bado hawakukuelewa. Mimi siku moja Capri Point hata masaa 8 mtanielewa. Kwa hiyo mniruhusu kufundisha tu kwa dakika 10 niondoke zangu. Sema amen. Hata kuja mwingine jioni ataongeza 10. Wanakwaya wakipiga 10, kama mkisikiliza nyimbo za Light Bearers, niseme honestly, I'm a theologian, that is my professional. Kama alivyo Elda Mgonja ni engineer, mimi ni theologian. Kuna nyimbo nikisikiliza ninaona kabisa mtunzi ni theologian, ni mbobezi. Mtunzi wa Light Bearers ni msomi wa theolojia. Hata msiposema amina, mtunzi wa Light Bearers ni msomi mwanatheolojia. Huwezi tunga wimbo huu kizembezembe kama hujatuliza akili. Na ndio maana mimi kwaya yoyote ikisimama hapa kuimba, mkielezea maelezo mengi sisikii Yesu na damu yake, naona mnafanya upuuzi tu hapa. The gospel is about Jesus, my dear brothers. That's why we do say gospel Is good news about salvation in which Christ is the center of it. Injili ni habari njema ya wokovu ambayo Kristo ndiyo kiini chake. Injili bila Kristo, hayo ni maonyo wanafanya hata madiwani. Yaani unipe mimi kazi nihubiri hapa business ambazo hata diwani wa kata anaweza kufanya. Nikae hapa na hubiri nywele zako mwanzo mwisho. Simwachie mwenyekiti wa kijiji huko akahangaike. Yaani somo zima nimekaa hapa, unajua watakatifu wa Bwana, visuruali vyenu hivyo mtaenda motoni. Ujinga huo sifanyi. Kama mnataka masomo ya design hiyo, there are many pastors they can do, not me. Siwezi kukudanganya. Naomba niwaambie wasabato wenzangu, yaani kuna mahali tulijiona sisi tumekamilika, lakini nataka niwaambie kuna wanakwaya wengi na waliokata nywele, siku Yesu akija watalia sana na kuambia wachungaji, mlituambia tukate nywele, mbona mbinguni hatuendi? Lakini hawakuwapa Yesu ndani ya mioyo yenu. Mkakata kwa kuogopa wazee wa kanisa na wachungaji, na motoni mtaenda. Mwaikuwa pale? Of course mimi nilisha sacrifice maisha yangu. Kwa hiyo hakuna anayenitisha. Nilisha sacrifice since nilipoacha elimu za kidunia nikasema nitasoma uchungaji. Huwezi ukanipangia cha kuhubiri. Ninahubiri theolojia niliyoisoma na ninajua ni ukweli na ukweli wote. Ni kweli humu kanisani mko na manidhamu ya uoga uoga tu humu ndani. Wengi humu. Nikikuuliza kwa nini umekata nywele, hao wazee wa kanisa walituambia. Yaani huna mahusiano yoyote na Yesu, ni wazee wa kanisa walituambia. Sasa wewe unaenda mbingu ya nani? Mbingu ya wazee. Hawa wana mbingu hao. Wanawatisha na vitambi. Umewahi kuwa pale? Sio wazee wa Capri Point. Ni wakule. Wazee wa Capri Point wana akili zao zimetulia. Wakikwambia kata nywele wanakupa na elimu. Sema amen. Wanakwambia Yesu akijaa ndani ya moyo wako yote utafanya kwa kupenda. Hatuna amri ya utii ndani ya hili kanisa. Kuna mahusiano gani kati ya watoto wa Kristo kwa amri hizi tunazopeana? Yaani tushakuwa sijui kuna watu na sisi tunaopewa vyeo, kuna wakati tumejisahau. Kuna wakati tulifikiri basi sisi ndio wenye tiketi za kuingiza watu mbinguni. Kumbe hamna kila kitu. Mikwala mingi. Hata uhakika wa kwenda mbinguni na sisi hatuna. Lakini ukisimama hapa unasahau hata unaoongea nao wana watoto na wake zao. Wahi kushuhudia mchungaji mmoja sio makambi ya wapi. Wazee wa kanisa rukeni hapa, kaeni chini hapa. Nikasema huyu zimo kweli. Unawaambia wazee wa kanisa kaeni chini, ni watoto wako hao. Eti kisa unakataito ka uchungaji, a minister. Who told you? Alafu niwaambie leo, mbinguni hakuna listi ya wachungaji na listi ya wazee wa kanisa na listi ya washiriki. Mbinguni kuna listi ya watoto wa Mungu aliye hai. Mimi nikifika mbinguni sina uchungaji wowote, niwaeleze hapa kabisa. Tukifika mbinguni mimi ni mjumbe kama wewe. Yaani tutapishana tu kwenye zile barabara za lulu. Na nilishawaambia mbinguni mimi usinitafute kwenye watu wa Capri Point. Mimi nitawakataa nyie. Yaani unitafute kwa watu wa Ghana Capri Point na nyie nawajua. Njoo kwa Wafilipino kule nyuma. Utanikuta nimekaa nao kina Shinsha, niko na Jackie Chan tunapiga story. Ambia baba, movie zako zilinipoteza, ulikuwa unaweka. Kwa hiyo hao ndio nitakuwa napiga nao. Petro ilikuwaje na ile knife? Tunazungumza, nikae na mtu wa Capri Point, tumekaa kwenye mahema miaka yote. Sasa ukiwa na judgmental mind unaweza ukasema Pastor Pius hajaingia, kumbe mimi niko zangu na Wakorea Kaskazini kule chini. Tukishatoka duniani kuna business zitakoma. Unahubiri mbinguni, unamhubiria nani? Mbinguni somo tutakalolipata ni kisa cha ukombozi. Ndio ujue ulivyokuwa takataka. Kuimba hapa uelewe neema ya Kristo ilivyokuleta mahali hapa. Hukuwa na chochote wala lolote. Tukihubiriwa kisa cha ukombozi ndio tutatoa machozi. Wale tulioweka kanuni nyingi na kuwatesa watu makanisani, tutasema ni kweli tuliwazibia ufalme. Kumbe hata sisi hatukuijua njia. Labda mnisikilize. Mimi ukinisikiliza vibaya, unaweza ukasema Pastor Pius matendo mazuri hayataki. Mwaikuwa pale? Ninayataka vizuri tu. Hata watoto wangu nitawafundisha wawe na matendo mazuri sana.
Lakini matendo mazuri bila Kristo ni ubatili mtupu. Wasabato ni waigizaji wazuri mno. Na kati ya dini ambayo ninaamini wachache sana wataingia mbinguni ni hii dini. Mwaikuwa pale? Kaza macho nitazame. We think we are right but we are not right. Kikutana tu hata na kamtu kamelewa barabarani, kanatembea kanaanguka. Watu waliopotea wa mataifa wewe. Yaani kanajiona kenyewe kisa kametoka kwenye mazoezi ya kwaya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Sasa kanafikiri yale mazoezi ni credit ya mbinguni, yale ni ya kwako tu. Sauti isipotee. Hata usipoyaimba Mungu ashtuki wala umpunguzii chochote. Na hayana sehemu kwenye uzima wa milele. Uzima wa milele ulikamilishwa kwenye msalaba na Yesu Kristo peke yake. Hakuna mtu anayenikera yule anayeweka mbadala wa wokovu kumwacha Yesu pembeni. Huyo mtu ni wa ajabu, sijawahi ona. Yaani kwamba Yesu alitoka mbinguni akashuka duniani akafa msalabani bure. Wewe ndiye unajua njia. Akihubiri hapa Jumamosi, somo zima linatuelezea namna ya kurithi ufalme. Yeah. Maelekezo kibao, kodi za kutosha. Njoo Ijumaa, rudi Jumatano, sijui fanya nini, vaa namna gani, weka hivi, tembea hivi kama Mkristo. Wengine hadi kutembea wanajua Kikristo kukoje jamani, hadi step wanazijua. Wanatumia mafungo vibaya tu. Basi wakamtazama Petro wakasema, mbona kutembea kwako ni kama yule Yesu? Na wenyewe wanaanza, lazima Mkristo hata kutembea kwako kuwe kama aliyeokolewa. Sasa mtuambie tunapiga step ngapi sasa? Ni tatu tatu au mbili mbili? Maana wengine tunatembea kulingana na tulikozaliwa. Kama walikuwa wanapiga piga hivi unalima sana, kwa the way ulivyokuwa ndivyo hivyo unavyotembea. Kikristo tunatembeaje? Wengine wao unajua ukibatizwa tukupe na jina la Kikristo. Unaacha kuitwa mwaikuwa pale. Simnipe jina moja hilo. Mama yetu aliyekuja kanisani ni mama nani? Nyakutonya. Unaacha kuitwa Nyakutonya eti wakubatize wakuite Stefano, eti kisa liko kwenye Biblia. Huo nao ni utumwa. Yaani yale majina Yesu aliwakuta nayo ni majina ya Kiyahudi wala sio ya Kikristo. Hakuna la Kikristo hata hili. Ya Kiyahudi tu. Akina ubora hata wapale wenzangu, wapale wa kaskazini wana majina Sifa Eli. Halo? Hii Sifa El. Unajua Eli kwa Kiebrania maana yake ni Mungu. Kwa sisi ukisema Sifa El maana yake sifa kwa nani? Bora nyie mlijitafutia namna yenu. Kidi sasa unakuja tu, you know now my name was somebody Kasoga. So tonight I am yet baptized. My name is Paul. Paulo maana yake eritro, kitu kidogo, halina uhusiano na mbingu hata kidogo. Unaweza ukaitwa Paulo na ukaenda motoni. Siku hizi na wenye majina haya ndio wakabaji. Kina Samueli wanaopiga roba ni wengi tu. Wapo wa kutosha. Yaani kukutana na kina Yohana humu wapiga kabali matapeli wa kutosha. Mwaikuwa pale? Zimebaki dakika chache sana. Sasa mnisikilize. Mimi ni miongoni mwa wachungaji ninaopenda watu wawe na tabia nzuri, lakini tabia ambayo iko rooted kwa Yesu Kristo mfalme wa amani. Wale ambao Yesu ndiye anawaongoza kufanya, lakini sio matamko, na kuona lile wanalolifanya ndio linawastahilisha mbele za Mungu. Narudia, hakuna linalotustahilisha mbele za Mungu isipokuwa Kristo peke yake. Haya mengine yote hapana, rafiki zangu, narudia, hapana. Hata uvae suti kama mimi, kama una Yesu kwake wewe ni mdudu. Unatoa harufu wala ufai. Jana nilisema hata kule ukumbini, labda mlifikiri ni ukumbini tu, hata huku kanisani, hata uvae mama kagauni kako kweli, kashifon, kapana, hakabani mwili, karefu, ukitembea unashika kidogo, shemasi wa zamu jamani, shemasi wa kanisa. Mama, ukivaa hilo kama una Yesu, hilo litaongeza moto tu kule jehanamu kule, litachochea. Jesus should flow in our heart. Yesu anatakiwa kububujika ndani ya mioyo yetu. Kila tendo tunalotenda litokane na jina la Mungu aliye hai.
Jina la Bwana Yesu likiflow, tukileta sadaka si mwingine, ni Yesu peke yake. Ninaamini wenye Yesu watatenda mema, lakini si kila wote watendao mema wana Yesu ndani yao. Mwanadamu alipoanguka dhambini katika kitabu cha Mwanzo, Adamu akiwa na Hawa kwenye bustani ya Edeni. Hawa alipokuwa peke yake, Ibilisi akakutana naye akiwa katika umbo la nyoka. Akamwambia Hawa, ati Mungu aliwaambia mkila matunda ya mti huu mtakufa? Mimi nakwambia hakika you will surely not die. Hamtakufa. Lakini mtafanana na nani? Na Mungu. Hawa akasema, wow, unataka kuniambia na mimi nitakuwa kama Mungu? Shetani akamwambia, yes, you will be like God. Hawa akasema, oh, like serious? Mwaikuwa pale? Unajua nyewe wadada mkisoma Biblia amfikiriga Hawa alikuwa wa kike. Mnafikiria alisema, like serious Satan? Shall I be like God? Oh, wow. Unamaanisha? Yes, yes. Unajua kuongea vizuri kike kike hujaanza wewe. Hawa alikuwa anajua. Sasa Hawa akamwambia Shetani, Shetani akamwambia, yes, I'm serious. Hawa akasema, oh, can I try? Yes, you just try. Hawa akachuma tunda akala. Baada ya kula akampelekea Adamu. Akifika kwa Adamu aongei kijingajinga. Oh my husband, akiwa anamshikashika hapa hivi. Mwaikuwa pale? Can you eat a little bit? Unaweza ukala kidogo. Nimeongea, of course nimeongea. Nimepatana kule na nyoka, tumeongea. Hata halina ubaya. And of course ni nzuri. Ila kuna namna Mungu anataka atufiche tusifanane naye. Try, try. Mme wangu jamani. Adamu naro sasa. Oh, okay. Mwaikuwa pale? Kama zuzu hivi. Likachukua tunda na lenyewe likapiga. Ellen White is clear, Adamu alikuwa ameshaona dhambi ndani ya Hawa. Tayari anaona Hawa anayeongea si mke wangu wa siku zote. Lakini amesha recognize. Ellen White anajaribu kusema the power of love, nguvu ya upendo ilijaa ndani ya Adamu. Anaona kama sitampata Hawa mwingine bora nianguke naye. Love. Naomba niwaambie, sin is love. Dhambi ni upendo, tena wa agape. Hello? Kama ulivyo wokovu ni upendo wa agape kutoka kwa Kristo, dhambi ni upendo tena wa agape. Sikiliza, mtu aliyeanguka dhambini bila upendo hamuwezi kumtoa. Na waambia mnisikilize vizuri leo. Hata mumfute ushirika mara 80, kama hamtashuka kama kanisa na kumuonesha upendo, muda wa marudi mmempoteza. Kanisa letu ni zuri sana. Of course mnajua kufuta ushirika na makaribio, mnajua. Umewahi kuwa pale? Kaza macho mnitazame, hiyo sio dini ngeni. You know, mna experience. Lakini wengi wao mnaowafuta hamuwaoneshagi upendo wowote. Nawaambia ukweli. Tena hata mkikuta hata siku hiyo ya zoezi la kwaya amejisogezapo. Unaona mzee wa kanisa, mzee mwalimu njoo. Huwa wana namna, yani kama wana roho, kumbe ujinga tu kichwani. Njoo. Unaona mwalimu naye anatoka, mzee. Oh. Nadhani hey. Yaani unaona kama hiki kichwa kinawaza vizuri, kumbe ni ujinga tu umo kichwani. Nadhani huyu mtu, si mnajua kanisa limemweka kando. Sasa mpaka tuone mambo yake yame. Rafiki zangu, kama alianguka peke yake, atasimama peke yake? Kama alianguka peke yake, maana yake sasa hivi anawahitaji nyie zaidi, mumuimarishe awe kama nyie. Huu ndio muda wa kumpenda kuliko kawaida. Ndio maana Yesu alipowakaribia makahaba wakamfuata, wanamwambia wewe ni mtu wa namna gani? Halaiti angelimjua huyu Maria Magdalena. Lakini Yesu anawaambia hapana, nalikuja kutafuta kilichofanya nini? Tena akawaambia mwenye afya hahitaji nini? Akaongeza, aliyesamehewa sana atapenda, na aliyesamehewa kidogo atapenda. Sasa mnisikilize kwa makini. Theolojia ya ukombozi tunavyoidrive sisi na motive ya Kristo vinapishana sana. Kristo alipoona watu wa Capri Point wamechoka, yeye alitangaza upendo ili awaokoe.
Lakini Wakristo wa leo, mtu akiwa amechoka amepotea. Sisi ni masimango, masengenyo, kila akitokea. Yaani kama nika point misha tulia, kakatokea tu kale kabinti. Amekuja. Kamekuja bana. Yaani akakadada jamani. Yaani wewe na shetani mna utofauti gani? Hem, jigeukie moyoni uje hivi mimi na ibilisi tunatofautiana kweli? Umewahi kuwa pale? Wewe ukajikuta na wewe ni kashetani kadogo kanako ibuka ibuka ukatupe tabu mbinguni. Bora tukumalizie huku huku. Yaani mission yako na ibilisi is the same movement. Huna huruma na Ukristo na upendo hauko ndani yako. Mwanadamu alipoanguka dhambini, kama nilivyowaambia, dhambi ni upendo. Na kumtoa mtu dhambini inahitaji upendo wa agape usiokuwa wa kawaida, kama vile ambavyo anaipenda dhambi. Naomba niwaambie, unconditional sin ni unconditional. Kuna watu wanatenda dhambi na hawataki watende. Hamjui hicho kitu. Mbona Paulo alisema nilitakalo kulitenda silitendi? Hamjawahi elewa? It's an condition beyond my ability. Nimekuwa addicted to the maximum. Nikiwa sekondari, atakumbuka mwalimu wangu Alfaxad Musa Chacha, mkuu wa shule ya Bwasi Sekondari Adventist. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, alikuwa anafaulu sana darasani. Of course John, alikuwa anaitwa John. He is my best friend. Alikuwa ni giant man. Pale form 2 pale watu wanaporudiaga rudiaga pale. Wanaomaliza form 4 anarudia rudia form 2. Akiwa amerudia. Sasa alitukuta sisi ndio tunaongoza ongoza. Alivyofika yule jamaa hasomi kwanza. Yaani yeye hasomi, anakuja tu na zile review, nafikiri mnazilijua review. Akifika anajaza A, B, C, D, nini, anafungua kule kwenye majibu amepata yote. Yaani sijui kameza yote, ilikuwa simuelewi. Cha kushangaza kwenye mtihani sijui mock exam, zone A, zile ile mitihani ya shule za kanisa sasa. Alikuwa anafaulu tu. Hasomi kama sisi. Nikawa najiuliza hivi John, kumbe jamaa akitaka kuingia kwenye mtihani lazima anywe pombe. Na akitaka kusoma darasani anakuja amelewa tu anachungulia. Mimi nilikuwa naitwa Azo. Umewahi kuwa pale? Nawapa jina langu la kitaa la miaka hiyo. Nilikuwa naitwa Azo P. Yaani Adam Pius Azo P. Nilikuwa na rap kama kina FDQ. Umewahi kuwa pale? Niko vizuri. Kwa hiyo usinichukulie kizembe. Kwa hiyo nilikuwa na rap sana pale darasani. Au niwapige moja. Sasa nilikuwa nazipiga sana zile. Kwa hiyo jina la usanii nikawa naitwa Azo P. Umeona? Sasa nilikuwa naitwa Azo P, Azo. Nilikuwa nacheza mpira afu na kurap. Afika Azo. John vipi? Unamuona yupo yupo tu. Ukifika bwenini unaona chupa za bia chini kitandani. Siku moja akajilipua, sio alikuwa mnaijua rosto. Yaani ile addiction ya hali ya juu kiasi kwamba amemiss kitu, akazitafuta usiku akaleta. Siku hiyo akaja mchungaji mmoja alikuwa anatusimamia pale. Akakuta zile chupa na akamkuta anakunywa. Of course lilikuwa ni giant lina kifua. Lilimtamkia tu kauli, nenda mbali nitakuchana chana viwembe. Mwalimu naye ikabidi aokoe maisha yake, maana hii vita siwezi. Ikabidi apotee. Hivyo potea kesho parade assembly ile. Ikatangazwa John anarudi nyumbani kufuata mzazi. Maana ni shule ya kanisa, amekutwa anakunywa pombe. John alivyoenda nyumbani akarudi na babake. Babake of course ni kibaba hivi kifupi, kijeba, kina tumbo fulani, afu suruali kinaivalia maeneo fulani hivi. Kwa kidingi kikaibuka siku hiyo pale shule yani. Mafunguo mengi yameninginia hapa na gari yake Kalina imetulia pale chini. Anafika anamuuliza mkuu wa shule, kuna shida gani? Sikia sasa mwanao tumemkuta na naomba nione hizo chupa. Mzee alivyozitazama anakuta Kestoraga, Serengeti. Ah, mkuu. Nilijua kapiga za kienyeji bana. Hizi nyumbani anapiga vibaya mno. Nilijua zile za kienyeji tungemalizana, nilishamzuia, ila hizi hizi bana wewe endelea naye. Hizi anapiga, mumpe ruhusa mara moja moja ana boost. Mzee ameongea hivyo, utamfukuza shule. Sasa mkuu wa shule akabaki Alfaxad anatazama anasema huyu hata nikifukuza maana yake nimepoteza. Ninatakiwa kufanya kazi ya ziada. Sitasahau yule kijana nikiwaambia leo ni mtu wa namna gani hamwezi kuamini.
Upendo aliooneshwa regardless ya anguko lake. Maana ilionekana huyu mtu ana addiction, bila msaada wa upendo hatoki hapa. Nataka niwaambie washiriki, humu ndani mna watu wana addiction za kutisha. Hata mkaripie na kutukana haisaidii. Wanahitaji upendo usiokuwa wa kawaida. Wanahitaji muwafuatilie, muwatie moyo majumbani. Kuna watu wanachokifanya si kwa sababu wanapenda. Wana watoto 6 mpaka 10, hana mme, ni kabinti kadogo, atawalisha nini? Kanarukaruka tu, kila mwanaume kanaye. Fuatilia. Acha kuongea sana mama, mwai kuwa pale. Usiwe na mdomo mrefu sana. Mwai kuwa pale. Don't talk too much. Unaweza ukakuta kuna watu Mungu yuko kwenye business na wewe unaongea mengi. Unajua ni lizera kanisa lakini linapiga. Kumbe mmembatiza mwaka jana, amelewa miaka 40, ataacha mwaka mmoja. Kwa hiyo anavizia tu, hapa nitoe sadaka kubwa, anatoa. Jioni mnamkuta anaongeza vitu. Mtaongea, mtaongea, huyu anahitaji wazee wa kanisa na wachungaji kumfikia nyumbani na kumwambia mzee, tunajua ulitoka kwenye pombe, lakini tunaye Kristo anayebadilisha. Regardless ya ulevi wako mzee, tunakutia moyo. Mungu akutie nguvu, uache. Watie moyo, waone upendo. Kuna wakati mtu ukimpa upendo mpaka anasema mbona ninapendwa na nikiwa mchafu namna hii. Kilichomfanya Magdalena kushuka msalabani, Yesu akiwa msalabani, hakukuwa na kingine, ni upendo Yesu aliyompa. Hakuwahi kupata popote. Unajua yale mafuta yale ya yule mama aliyoingia nayo pale Yesu akiwa hajapewa maji ya kuosha miguu, yale mafuta ya marihamu yale mazuri yale mafuta, labda niwape historical background kidogo kwa dakika moja. Makahaba zamani walikuwa wasimami barabarani hivi. Wayahudi walikuwa wanaweza wakakuchinja ukafa. Walikuwa very serious kwenye sheria. Sasa makahaba walichokuwa nakifanya, wanachukua yale mafuta yanayonukia sana, zile perfume nzito. Wakisha yapaka, wanaenda kwenye kijumba, anajificha. Akijificha kwenye kile kijumba, wanaume wakipita wanasikia harufu. Wakishaisikia unasikia, kaka, leo ni kaskazini, nimeisikia. Wanashtuana, yanafuatana tu, ni huku kaka, ni huku. Humo humo yamo na mafarisayo, ni huku, na masadukayo, ni huku. Hao mazee ya kanisa na mashemasi huku. Yamevaa vizuri. Walivyoingia kule chemba, wanamkuta yule binti. Yule binti yale mafuta, kwa sababu yalikuwa ni business product, iliuzwa kwa bei ya thamani kuliko kawaida. Yule binti akasema, hata kama niliyatumia kwenye ukahaba, leo nayabadili, hayawi ya ukahaba, yanampaka Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Zile zile sauti zilizokuwa zinaongea mambo ya ovyo, miili inayolewa, leo ndio itawaimbia hapa na jina la Bwana litashuka. Mariamu akasema, no, the time is yet. Huyu mtu upendo alionionyesha sio wa kawaida, vya thamani vyote kutoka kwangu anastahili. Sema amen. Kuna watu Mungu alikowatoa, msiwaone wanaimba kama vichaa mkasema hawana kazi. Watu wana historia kubwa na Mungu wao, rafiki zangu. Tusimame kidogo. Siamini sana kwenye dini ya kutiana shime, kuelezana na kusomewa mafungu mengi. Ninaamini sana kwenye dini inayookoa, iliyojaza upendo ndani ya mioyo ya watoto wa Mungu. Adamu, dhambi aliyoifanya bustani ya Edeni ulikuwa ni upendo mkubwa kwa Hawa. Wakaamua kuanzisha ufalme wao wa kufanana na Mungu. Maana ya kufanana na Mungu ni nini? Sio sura wala miguu. Maana kama ni hivyo, Biblia ilisema basi na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sura, kufanana kunakoongelewa na Ibilisi, ina maana Mungu alivyo ndivyo nanyi mtakuwa. Maana yake tutakuwa na Mungu wa mbinguni, tutakuwa na Mungu Hawa, tutakuwa na Mungu Adamu. Maana yake is to create your personal righteousness, ni kujianzishia ufalme wako. Na wengi wa Sabato tuko kanisani tumeshajitengenezea ufalme.
Qualification za kutosha. Naomba nikwambie, kama usiposhusha moyo wako na kumwambia Kristo wewe ni takataka, unamhitaji yeye, bado hujaujua ukombozi. Ukombozi ni kusema mimi siwezi chochote na kuhitaji Kristo mfalme wa amani. Adamu anasema mimi acha niwe kama Mungu. Ndiyo maana wanaingia kwenye bustani, wanakamata majani, wanajitengenezea nguo, na sisi tumekuwa miungu. Lakini Yesu anawashukia bustani ya Edeni, anamtazama Adamu. Can you create your personal righteousness? Adamu, uko wapi? Mbona umevaa majani lakini mimi nakuona uko uchi? Maana amevaa vizuri lakini Yesu hayumo ndani yake. Anahubiri, anaimba lakini Yesu hayumo ndani yake. Yesu anamwambia umevaa nyasi ndio, lakini uko uchi. Adamu, unachokihitaji ni damu ya msalaba. Ukivaa nyasi bila Kristo, Adamu we uko uchi. Ndipo Yesu anachinja mnyama. The blood was there, Elder Mgonja. The blood started his business. The business of the blood started there. Agano likaanza kutengenezwa. Adamu anaanza kuonekana anafaa, si kwa sababu ya nguo alizovaa. Labda niwaulize tu swali dogo, kwenye amri 10 mnazozijua, Adamu alivunja amri gani? Mniambie. Mwaikuwa pale kwenye zile 10, tajeni mwanzo mpaka mwisho. Kuna amri Adamu alivunja? Alizini? Azini na nani? Mwanamke ni Hawa peke yake. Azini na nani? Aibe cha nani? Ameambiwa bustani ya Edeni yote ni yake. Atamani kipi? Amri 10 zote Adamu hakuvunja hata moja. Maana mmejikuta ma specialist mlivyotunza amri 10 mkaona mmefika. Hazitoshi. Hazitakupeleka popote. Hizo amri bila Kristo ni ubatili mtupu. Adamu amri zote amezitunza, hajazini, hajafanya chochote, lakini kakosea moja tu, kajitengenezea ufalme wake. Imani kwa Kristo imepotea. Unaweza ukawa mzuri, ukawa na matendo mazuri, lakini kama imani kwa Kristo una, wewe unajitengenezea ufalme. Utajiwekea sheria na sheria, mwisho wa siku hizo hizo zitakupeleka kuzimu. Mimi natamani watu wa Capri Point muwe mfano wa Mwanza. Mbadilike mioyo yenu, ajawe Kristo na Kristo pekee. Wakiona mnawabeba waliochoka kanisani na kuwatia moyo, waambieni tumemjua Kristo, ndio maana tunafanya haya. Wakiona mnavusha magoli ya conference, waambieni hamjatutia moyo, ni Yesu aliyeko ndani yetu. Wakiona mnaimba vizuri, mnatoa muda kwenye mazoezi, msiwape sababu yoyote, waambieni ni Yesu anayeflow ndani ya mioyo yetu. Ninawatia moyo kwa jina la Yesu aliye hai. We need Jesus. Adamu alipoanguka hana mbadala, hamisha kuwa kichaka. Na ndio uzao wote na sisi tukaanguka dhambini. Toka pale, toka anguko la Adamu, mimi na wewe hatuna thamani bila Kristo. Paulo akawatazama Waefeso, utasoma kwa muda wako 2:13. Waefeso, mnalinga nini? Mbona nyie mlikuwa mbali na wokovu? Sasa hivi mko karibu na wokovu kwa sababu ya Yesu Kristo pekee. Nyie si mlikuwa mna sheria za Kiyahudi? Na wengine wenu mlibaguliwa kwa sababu ya kutotahiriwa, si mlitengwa? Mbona leo mnaringa makanisani kisa mna karama na uwezo? Mmeutoa wapi? Hicho kiburi cha leo kutukana mpaka watu na kuhukumu watu na kuona hawafai, umekitoa wapi? Umekitoa wapi? Labda niongee na Kiyunani kidogo. Paulo anawaambia you were makalani egenete engus ento hamatia tau Christos. You were far from salvation. Only you are now crossed by the blood of Jesus. Akaenda na Waefeso 2:8 akawaambia tega kaliteste sesas menoi dia pisteos, for you are saved by grace through faith, not by your personal works, but by the blood of Jesus. Kwa kuwa mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na si kwa matendo yenu, bali kwa uwezo wa jina na damu ya Yesu Kristo. Mimi kabila langu bila Yesu, wachawi wengi.
Makabila yenu yote bila Yesu kuja kutuokoa, wote nyie mlikuwa vichaka tu, takataka zisizofaa. Hata kushika maiki hivi hawakujua wazee wetu wamekufa kwenye miungu ya ovyo, wakiabudu mizimu na vitu vya ajabu. Nimewahi kanyaga chura kwa bibi yangu, nilipigwa kofi. Umewahi kuwa pale? Nilipigwa kofi, alishagafariki. Unakanyaga wageni wamekuja kututembelea usiku, wambia bibi, wageni jamani, si chura. Nimezunguka zunguka na fukua fukua nyumba, nikakutana na kayai ninako natani kakaa nika nani ukachemshe wewe. Nilitandikwa, mbona haya mambo mazito sana. Lakini leo mimi na preach only by the blood of Jesus. Kama angeniacha kwenye krani ya namna hiyo ningekuwa wapi? Emrudisha to trace back your history. Bila Yesu wewe ungekuwa wapi sasa hivi? Una ujanja gani uliokuleta hapa kanisani? Umezaliwa wewe ulikuwa unaujua uzee wa kanisa? Ulikuwa unaujua ushemasi? Ulikuwa unaujua uimbaji? Kwa nini usiwatie moyo waliochoka kama wewe? Ili na wao wasimame wavae tai. Kwa nini wanyanyapae? Hujione wewe ndio wa maana? Bwana atusaidie.